Naam. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa huwa al-imam al-Barbahari rahimahullahu tabaraka wa ta'ala: wala nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin wa sadaqin qalla au kathur wa man lam yakun lahu waliyun fasultan waliyu man la waliya lahu. Al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala katika kipengele cha 47 na 48 anataja al-muallifu rahimahullahu ta'ala mambo yanayofungamana na mambo ya ndoa, na masala haya hayana alaka kabisa katika mambo ya itikadi. Masala fi zawaj laysat laha alaqatun bil i'tiqad, hayana kabisa upande wa itikadi, isipokuwa baadhi ya ahlul ilm huwa wanataja nikahul mut'a wakikusudia raddan ala ashia, na baadhi ya wanachuoni wanasema hakuna jambo katika Uislamu ambalo lilihalalishwa likaharamishwa likahalalishwa kisha likaharamishwa isipokuwa mut'a. Ni jambo ambalo lilikuwa halali kisha likaharamishwa kisha likawa halali kisha likaharamishwa ila qiyami saa, isipokuwa ndoa ya mut'a. Lakini masala ya ndoa umuman ni mambo ambayo hayana mafungamano kabisa na masala ya itikadi. Kwa muallif rahimahullahu ta'ala ameyataja hapa, wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Fayaqul wala nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa sahihi. La ni nafiyatu liljins, kwa la nikah, la ni nafiyatu liljins, wa nikaha ismuha, khabari yake iko hapo. La nafiya liljins ya'malu amala inna, na kwa kama vile inna yansibu al-khabar wa yarfa, yansibu al-ism wa yarfa al-khabar, lakini la nafiya liljins khabari yake inakuwa ni mahdhuf, kama unavyosema inna Muhammadan qadimun. Kwa kama unavyosema inna Muhammadan qadimun, na ndivyo hivyo utakavyosema la, na inatumika sana katika sheria. Mfano kauli ya Mtume sallam, la salata bihadrati ta'ami, ndio la salata. Kwa hiyo la nafia liljins, salata ni ismuha, habari yake inakuwa ni mahdhuf daim. Kwa katika hadithi la salata ay la salata sahihatun bihadrati ta'am, na hapa la nikaha sahihun, kwa la nafia liljins, hakuna ndoa sahihi illa biwaliyin, ndio isipokuwa kwa wali. Qala washahidai adlin, na mashahidi wawili. Kwanza almuallif rahimahullah ametaja masala ya wali. La pili almuallif rahimahullah ametaja swala la shahada katika ndoa, lazima patikane watu wanaoshuhudia. La tatu wa sadaqin, ametaja swala la mahari. La nne amesema man lam yakun lahu waliyun fasultan waliya man la waliya lah, ametaja man ahaqu nnas bilwilaya. Masala mangapi hapa? Swala la kwanza, swala la wilayatu fi nikah, la nikaha illa biwali. Swala la pili, ashuhud fi nikah wa shahidai adli. Swala la tatu, mahari fi nikah wa sadaqin. Swala la nne ametaja fasultan waliyu man la waliya lah. Kwa ni masala manne. Swala la kwanza, la nikaha illa biwaliyin. Kuna khilafu masala haya. Je, mwanamke hali almar'a an tuzawija nafsaha wa ghairaha? Je, mwanamke anaweza kujiozesha yeye mwenyewe na akamuozesha asiyekuwa yeye? Maana kwamba mfano na binti ana mtoto wake anaweza kuozeshwa na mamake. Fahadhi masala fiha khilafun baina ahli alilmi ala qawlain. Masala haya ina khilaf baina ahli alilm katika kauli hizo mbili. Kauli ya kwanza sio kauli ya jumhur ahli alilm, la, ni kauli ya jamahir, na tofauti baina ya jumhur, bali ni kauli ya jamahir ahli alilm. Wanasema kwamba kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwali wa anna almar'ata la tuzawij nafsaha wala ghairaha, mwanamke hawezi kujiozesha wala kumuozesha mwingine. Hadha qaul jamahir ahli alilm.
Naposema jamahir ahli alilm, maana yake ni akthar alulama, maulama wengi sana, ndivyo. Hadha kauli ya kwanza. Alqaulu athani, kauli ya pili ni kauli alhanafia. Kauli ya pili ni kauli ya alhanafia. Kauli ya Hanafia, baadhi ya wanawachuoni wamesema ni kaulu shadh. Wakisema ni kaulu shadh, ay la ibrata bihi, haina mazingatio. Na kuna baadhi ya wanawachuoni hawajasema ni shadh, hawajasema ni shadh, lakini wamesema ni qaul min aqwali ahli ilm, ni moja katika kauli za wanawachuoni, ndivyo lakini qaulu dhaif jiddan, qaul dhaif jiddan, yani pengine labda uzuri hata isitajwe, maana tukiitaja ikazoeleka, pengine tunaweza nimechukua ya Hanafi bwana, Mkakutana wewe na mke na mtoto wa watu huko, she nimeoa yule bwana, mbona wali kauli ya Hanafia bwana, mimi ni Hanafi. Maana sisi tunajipa madhehebu kupitia maslahi. Mimi ni Hanafi bwana. Hanafi huo tangu lini? Kwa ni kauli dhaifu jiddan, tumeelewana? Mahanafia wao wanasema inajuzu kwa mwanamke kujiozesha mwenyewe na anajuzu kumuozesha mwingine. Tayib, kwa nini? Dalili zao wametumia katika Qur'ani. Allah amesema katika Qur'ani, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, na musiwazuie wanawake an yankihna, kuolewa na wanaume zao. Au aya nyingine, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, mpaka au tunasema mpaka ajiozeshe, au wakafasiri kama hivyo, tumeelewana? Wakatumia dalili kama hizo, lakini dalili maudhu alistidlal laysa sahihan, maudhu alistidlal laysa sahihan. Kwa hiyo kauli sahihi ni kauli jamahir ahli alilm annahu la yajuzu lilmar'ati an tuzawija nafsaha, haijuzu kwa mwanamke kujiozesha yeye wala kumwozesha mtu mwingine. Fa wilayatu nikah haqqun lirrajul. Tumeelewana? Tayib, nani ambao anastahili kumwozesha mwanamke? Itakuja katika fasli ya mwisho, waman laysa lahu waliyun fasultanu waliyu man la waliya lahu. Qala wa shahidai adlin, na mashahidi wawili, yani kuanzia mashahidi wawili kwenda mbele. Mas'alatu shuhud, na masala haya ya ushahidi, kadhalika ikhtalafa ahlul ilmi ala qawlayn, wanawachuoni wametofautiana kauli mbili, wametofautiana katika kauli mbili. Tumeelewana katika kauli mbili. Na kabla sijasahau suala la uwepo wa wali au idhni ya wali katika ndoa, Sheikh Ibn Baz anasema ni shartun min shuruti, shartun min shuruti, kwa sababu Bwana Mtume amesema ayyuma imra'atin nakahat nafsaha min ghairi idhni wali, min ghairi waliha fanikahuha batil batil batil, mara tatu. Fanikahuha batil batil, mara tatu. Kwa hivyo basi uwepo wa wali au idhni ya wali katika kumwozesha mwanamke ni shartun min shuruti an-nikah. Na sisi tunafahamu idha inadama shartun fi ibada batula dhalika ibada. Kwa asipokuwepo wali asipokuwepo fa ndoa ni batil. Tumeelewana? Qala wa shahidai adli, na masala mashahidi wawili kadhalika kuna khilafun baina ahli alilm ala qawlayn. Kauli ya kwanza ni kauli jumhur, sio jamahir. Kauli ya nani? Lazima tujue dalalatul alfadh. Jumhur ahli alilm wanasema kwamba la yasihu nikah illa bishahidai adlin fa akthar, bishahidai fa akthar, kuanzia mashahidi wawili na kuendelea na kuendelea. Hiyo ni kauli ya jamahir ahli alilm. Lakini imepokewa fi kauli al-Imam Ahmad fi riwaya, ama kauli, kuna kauli al-Imam Ahmad fi riwaya, nayo kadhalika ni kauli ya Ibn al-Mundhir na kauli ya Abu Thawr na kauli al-Imam al-Auza'i. Wangapi nimewataja? Nimemtaja al-Imam Ahmad fi riwaya, sio riwaya mashuhura. Riwaya mashuhuri ni ile ya mwanzo, lakini kuna riwaya ya Imam Ahmad na kuna Abu Thawr na kuna al-Imam Ibn al-Mundhir na kuna al-Imam al-Auza'i na kuna al-Hasan al-Basri na wengine katika wanawachuoni. Na al-Hasan al-Basri wao wanasema laisa shartan lihudhur man, kuhudhuru mashahidi, na wananukuu an Ibn Umar annahu tazawwaj wa lam yushhid.
Kwamba alioa pasi na nini, pasi na kuwekea ushahidi. Kwa unaweza tukaoa mwenyewe kwa siri, ikawa alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeelewana? Ala qawli haulai alulama. Kwa qawli hii lahu ibratun, lakini rajih huwa qawl jumhur ahli alilm. Sababu hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwali wa shahidai adlin, wa shahidai adlin, ni kauli ya Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Naam. Qala rahimahullah wa sadaqi kadhalika almahr, miongoni mwa mambo ya ndoa ni mahar. Lakini kabla ya kuzungumzia swala la mahari, hapa almuallif amesema qalla au kathur, sawa sawa mahari hiyo ilikuwa nyingi au ndogo, qalla au kathur, kwa sababu mahari ni katika mambo ambayo laisa lahu tahdidun fi sharia, ni jambo ambalo halina tahdidi katika sheria. Kwa hiyo tutakayowezekana na mtu akaweza akakubali fa jaiz. Lakini hadithi tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu nikahi barakatan aisaruha mahran, mahari ambayo ndoa ambayo inakuwa na baraka sana ni ile ambayo ina mahari chache. Wal hadithu fihi maqal, hadithi yenyewe pia ina kidogo maneno maneno. Usilalamike sana kama huwezi, unasema mimi siwezi mahari hiyo, basi usije ukawapiga radi watu msikitini, punguzeni mahari, tunataka tuoe bwana, haiwezi. Mahari haina qima maalum, haina qima maalum. Kwa utakachokuwa umeambiwa huwezi sema bwana, mimi jamani, hapo mbona mngenipunguza. Sio watu wabaya sana, si wabaya, sheria imejuzisha, si wabaya. Mahari unaweza toa. Lakini pia Ibn Baz rahimahullahu ta'ala nabah, ametoa tambihi kwa kusema kwamba mahari sio hadiyatu min arrajuli ila almar'a, sio zawadi unayompa mwanamke, la bal wajibun alayk, ni jambo la lazima. Yani sio zawadi, mahari sio zawadi, mahari ni jambo la lazima kwa mwanamume atoe mahari. Lakini kadhalika anatakiwa tuelewe kwamba mahari sio nguzo miongoni mwa nguzo za swala za ndoa, wala sio sharti katika masharti yake. Ibn Baz anasema kwa lugha ya Kiarabu, almaharu laysa shartan min shuruti nikah wala ruknan min arkani, sio sharti wala sio nguzo, bal huwa amrun wajibun fihi, ni jambo la wajibu. Maana yake ni kwamba ndoa ni sahihi hata bila ya mahari. Tusifatishe Uislamu kwa kusikiliza nyimbo zile kasida zinazo kasida. Mtume kasema ndoa haisihi bila kutoa mahari, uongo. Umeelewana? Yani mahari ni wajibu mwanamume atoe mahari, lakini sio sharti kwamba asipotoa ndoa imebatilika, wala sio nguzo kwamba asipotoa ndoa imefanya nini. Ndio maana mtu tu anaweza akaja akasema, bwana, nimempenda binti yako, nimekuozesha binti yangu ala sunnati llahi wa rasuli, fadhi zawjatu. Kuna mahari ambayo imetajwa hapo. Fa in ikhtalafu, kwa sababu ni jambo la wajibu, ikiwa watatofautiana baadaye kwamba mahari yangu mimi ni kiasi gani, wakitofautiana baada ya nikah, watarejea katika kitu kinaitwa mahru almithl, mahari ya mfano. Watu wa hapo, kwa sababu ukivuka maji bara mahari mpaka 90,000 watu wanaoa, alafu mwingine anakopa pia 90,000 na 40 na 50. Kuna muoaji kweli hapo? Kuna watu wengine wana utani sana. Waarabu kama mahari hujakamilisha yote kabla ya akhi upewe mke yote, hakuna deni katika mahari. Na mahari zao sio hizi zetu sisi, sijui unaambiwa milioni 2 unaruka milioni 2 yani ni dola ngapi? Kuna jamaa mmoja ananisimulia anasema, nilikuwa na rafiki yangu Saudia, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa ataka aoe, ilibidi afanye kazi miaka 5 anachanga mahari, kwa sababu mahari aliambiwa 70,000 ya Saudia, yani ingefika laki ni milioni 60. Ukiambiwa laki ya Saudia ni milioni 60 ya Tanzania. Hiyo ni pesa cash. Bado hapo bado na gramu 85, gramu 85 za dhahabu, alafu na Na ile siku ya kwenda, siku ya zafafu pale atakapo utaenda kuchukua mke pale holi pale, ile usiku mmoja 20,000 ya Saudia, kila 1,000 600,000 kwetu, na watu wanaoa. Na watu wanaoa. Kwa hiyo usilalamike mahari sana na nini, usilalamike. Wanasema ndio maana kwetu tunaacha sana, kwa sababu rahisi eti kuoa. Mwarabu akishaoa alhamdulillah. Kwanza nakushangaa una wake watatu wewe, unaoaje wake watatu? Naambia usishtuke, wake watatu wenyewe mahari yenyewe ni dola 150 hapo Tanga. Dola 150 nasema kumbe nikiwa na 1000 ya Saudia nachukua kapu zima la wanawake. Kwa hiyo mahari ni haki, walaisa shartan min shuruti. Kwa ndoa inaweza kuwa sahihi hata kama mahari haijatolewa. Naomba tuende kisomi na tusiende kimtaa mtaa. Ndoa inakuwa sahihi hata kama mahari, lianna almahra laysa shartan min shuruti wala ruknan min arkani, lakini wajib kwa mwanamme ampe mke wake nini? Mahari. Ndio kama mfano wake ni kama swala, ni kama swala. Ndani ya swala kuna shurut na arkan na wajibat, ndivyo. Inapokosekana sharti swala inakuwa batil. Inapokosekana nguzo swala inakuwa ni batil. Inapokosekana jambo la wajib swala ni sahihi, utaenda sijida mbili za sahau. Kadhalika fi nikah. Na faida nyingine ambayo wanahitaji ahlul ilm, wanasema mahari ni jambo ambalo lina majina mengi sana katika lugha ya Kiarabu, lakini yaliyo mashuhuri ni almahr wa as-sadaq was-sadaqa wa sadaqa wa nihla wa faridha. Haya ni majina ya mahari. As-sadaq kama alivyotaja hapa muallif, wa sadaqa bita, wa sadaqa wal ajr wal faridha wan nihla, wa atu an-nisa sadaqatihinna nihlatan. Naam. Qala wa man lam yakun lahu waliyun fasultan waliyu man la waliya lah. Na yule ambaye hana wali, mwanamke ambaye hana wali, wali wake atakuwa ni ha? Okay. Katika ndoa mwanamume anahitaji wali? Ha? Kwa hiyo katika ndoa mwanamume anahitaji wali. Usije ukaanza kumkemea mtoto wako, umeoa hujanipa taarifa mimi. Mimi baba, wewe ni baba tu. Lakini ndoa ni sahihi. Ile ndoa ni sasa mwanamume anahitaji nini? Mwanamume anahitaji wali. Mwanamume anahitaji wali. Tayeb. Sasa nitauliza swali, atakayekuwa makini akanijibu swali hili, basi nina zawadi yake. Katika hiyo maneno ya muallif anasema waman lahu waman laysa lahu waman lam yakul lahu, anahitaji wali ni mwanamke. Kwa nini asema waman laysa laha? Asema waman lam yakul lahu, kwa sababu waman lam yakul laha si mwanamke tunamzungumzia huko tu. Ha? Ukasema laha. Ah. Okay, katika nuskha yangu kwa nini kasema waman lam yakul lahu, hajasema laha? Kwa kuwa kwenye vitabu vingine imeandikwa man lam yakul laha, jawabu ni nyepesi tu. Amesema waman lam yakul lahu kwa itibari ya lafdhi ya man, kwa itibari ya lafdhi ya man ambayo ni shamila lidhakari wa untha. Qala fasultani waliyu man la waliya lahu. Sasa mwanamke anakosa vipi wali? Kwani mawalii wa mwanamke ambao atakuwa kumuozesha ni akina nani? Jawabu, daraja ni tatu. Ya nne ni ya sultani. Daraja za kumwozesha ni tatu. Ya nne ya, na nitakapotaja hapa nataja kwa utaratibu ulivyo. Kwa utaratibu ulivyo. Daraja ya kwanza ni darajatul ubuwa wa baba. Darajatu al-ubuwa. Daraja la pili ni darajatu al-bunuwa, utoto. Al-bunuwa, utoto. Daraja la tatu ni al-ukhuwa, ukaka. Daraja la nne ni sultani. Kwa hiyo mwanamke ataozeshwa na baba yake au na mtoto wake au na kaka yake au na kiongozi.
وعمي
Ha?
وعمي.
La, wa ammi hakuna. Al-ubuwa, abuha wa jadduha wa in alaw, ni baba yake, babu yake, wa in alaw, ikikadiriwa kwamba baba wa babu yake yuko hai, baba, baba, babu, baba yake, wa in alaw, hadhi darajatu al-ubuwa. Alafu akikosekana baba zake wanaangaliwa Bunuwa, watoto wake, hana baba, watoto wake. Tayib, watoto wake wa in nazalu, yani ibnuha, kama hayupo mtoto wake, ibnu ibniha, mjukuu wake, hayupo ibni ibni ibniha, hivyo wa in nazalu. Ikiwa hayupo, tunakuja daraja ya tatu, al-ukhuwa, kaka zake wanagawa mafungu hayo mawili. Makaka ni watatu, wanakuwa mafungu matatu. Tuwe makini, wakaka ni mafungu hayo tatu: ashaqiq, liab wa liummi, ndio makaka. Walobakia wote sio kaka zako. Mtoto wa mjomba wako si kaka, mtoto wa mjomba wako si dada yako, mtoto wa ami yako si dada yako. Tumeelewana sijui? Mtoto wa khala yako si dada yako, wale wote unaoa wale. Kwa kaka ni watatu, ashaqiq, liummi au liab. Kwa kaka ambaye anastahili kumuozesha dada yake ni ashaqiq. Kwa pakiwa na kaka yake wa baba mmoja na mama mmoja ndo anatangulizwa. Ikiwa amekosekana kaka yake upande wa baba, ikiwa amekosekana huyu hana wali, fasultani waliyu man la waliya lahu. Tumeelewana? Akikosekana wote hawa katika daraja hili, kwa sababu kaka yake upande wa mama hamuozeshi, kaka yake walichangia mama hamuozeshi. Umeelewana? Ni kaka walichangia baba au baba mmoja mama mmoja. Waliochangia mama tu peke yake ni kaka yake, ataozesha baada ya kupewa idhini kutoka kwa sultani, lakini yeye kusimama kama yeye hamuozeshi. Umeelewana sijui? Kwa tuwe makini. Darajat hapa sema sultani waliyu man la waliya la, fa darajat ahaqu an-nasi bitazwiji imra'a abuha wa jadduha wa in alaw, thumma ibnuha wa ibnu ibniha wa in nazalu, thumma akhuha ash-shaqiq. Ikiwa hayupo akhuha liab, ikiwa hayupo fahadha laysa laha wali, hana wali. Maami zake Allahu a'lam, lakini baadhi ya mashawafi wanawaingiza maami zake ambao ni mashaqiq, sababu darajatul umuma halijatajwa. Maami wanaingia katika darajatul umuma, katika vitabu halijatajwa. Katika darajatul ubuwa wa darajatul bunuwa wa darajatul ukhuwa. Qala rahimahullah, wa idha talaqa ar-rajulu imra'atahu thalathan, na mwanamume anapomwacha mke wake talaka tatu, faqad hurimat alayhi, takuwa huyo mwanamke ni haramu kwa huyo mume, wala tahilla lahu, wala tahillu lahu, na wala huyo mwanamke hatakuwa ni halali kwa huyo mumewe, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine. Masala haya ya mtu atakayemwacha mkewe talaka tatu yana sura mbili. Sura ya kwanza au yana sura tatu, afwan, masala haya yana sura tatu. Sura ya kwanza, atamke neno nimekuacha mara tatu. Sura ya kwanza atamke nimekuacha mara tatu. Sura ya pili atamke nimekuacha talaka tatu. Sura ya tatu amwache mke wake talaka moja moja mara tatu. Narejea suala hili la kumwacha mwanamke talaka tatu na sura hizo tatu. Sura ya kwanza atamke nimekuacha mara tatu, yani nimekuacha, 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 Kiswahili. Kiarabu anti taliq taliq taliq, kwa kosa moja katika majlisi moja ametamka anti taliq mara ngapi? Mara tatu. Hajasema nimekuacha talaka tatu, hajasema talaqtuka thalathan, la, amesema anti taliq taliq taliq. Kiswahili nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Hizi ni talaka tatu au talaka moja. Na okay, hilo litakuja. Hizi ni talaka tatu au talaka moja. Hakuna khilaf baina ahli alilm kwamba hadha yustafsar min arrajul. Ataulizwa yule mwanamume, uliposema nimekuacha, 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 ulikusudia umemwacha talaka tatu au ulikusudia moja na kuikokoteza, umeitia taakidi? Fal amru amruhu, maneno hapa ni juu yake. Yule mke bila shaka amemwacha talaka moja.
Je, aliposema kwamba mara tatu alikuwa anakusudia kusisitiza au alikuwa anakusudia talaka hizo tatu? Wal amru bainahu wa baina Allah subhanahu. Akisema nilikusudia tatu, fahiya thalatha, na akisema nilikusudia moja lakini nilisisitiza, nimekwambia nimekuacha, nilisisitiza, taakid. Fa qawlu qawluhu fal qawlu qawluhu. Kwa hiyo yustafsaru rajul, mwanamume atatakiwa aeleze mbele ya kadhi alikusudia nini, na kadhi hatatakiwa kumlazimisha kwa hali yoyote. Tumeelewana? Hadhi fi alhalati alula. Alhalatu athaniya, hali ya pili aseme talaqtuka thalathan, Kiswahili nimekuacha talaka tatu. Je, ni moja au tatu? Khilafun baina ahli alilm, kuna khilafu baina ulama. Jumhur ahli alilm wanasema atakayemwambia mke wake nimekuacha thalathan fahiya thalatha, hizo ni talaka tatu. Wa hadha qaul jumhur, sio jamahir, hadha qaul jumhur ahli alilm min ash-shafi'iyya wal malikiyya wal hanabila, wote kauli yao man talaqa zawjatahu thalatha fahiya ish? Fahiya thalatha. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim wanasema atakayemwacha mke wake akamwambia nimekuacha talaka tatu, fahiya wahida, fahiya ish? Wahida. Ibn Baz rahimahullah qala wa ana ufti bihi, na hii ndiyo fatwa yangu, lima fihi min at-tashili wa at-taysiri ala al-muslimin, kwa sababu jambo hilo lina taysir na wepesi kwa Waislamu. Wa huwa al-qawlu ar-rajih, na hiyo ndio kaulu ar-rajih. Atakayesema nimekuacha talaka tatu kwa kosa moja au majlisi moja, nimekuacha talaka tatu fi majlisin wahid, kuna khilaf baina ahli al-ilm wa hiya wahidatun insha Allah. Tumeelewana? Kwa hiyo talaka moja biidhnillahi al-karim. Na ndio mambo yalikuwa hivyo wakati wa Bwana Mtume na wakati wa Abubakar. Aliyeweka tatu kwa tatu ni Umar ibn al-Khattab wa ma ba'da dhalik, na waliokuja baada ya hapo. Tayib. Hali ya tatu wanasema ahlul ilm ambao hakuna khilaf ni kwamba ayutallika zawjatahu biwahida thumma yuraji'uha, amwache talaka moja kisha amrejee, thumma yutalliquha, kisha amwache talaka ya pili, thumma yuraji'uha, kisha amrejee, thumma yutalliquha, kisha amwache talaka ya tatu. Fahadhihi thalath bila khilafin baina alulama, hiyo ni talaka tatu basi na khilafu baina ahli alilm. Ndio eh? Sawa sawa jamani,
Yaani mara tatu.
mara tatu. Na ni lazima azungumze lafdhi ya sarihu talaq, asizungumze lafdhi ya kinayatu talaq, azungumze nimekuacha Kiswahili, Kiarabu taliq. Tayib, lakini akizungumza malafdhi ya kinaya, sikutaki, nenda kwenu, sikutaki, si talaka hiyo baba. Umeniambia sikutaki, ndio nimekwambia sikutaki hapa kwangu sasa hivi, nenda sasa hivi, sasa hivi nakutaka, njoo nyumbani. Kwa asizungumze kinayatu talaq, azungumze nimekuacha. Tumefahamu? Mfano ukimwambia mke wako Kiarabu, alhiqi bi ahliki, nenda kakutana na watu wako, sio talaka hiyo. Hiyo ni kinayatu talaq. Ndio? Naam, hiyo si talaka. Kwa hiyo utaulizwa sasa, wewe mwanamume ulipomwambia nenda kwenu, ndo alhiqi bi ahliki. Ulipomwambia nenda kwenu ulikusudia nini? Alikuwa amenikera tu, nikamwambia nenda kwenu. Sasa hizi punzi zishashuka, mwambie arudi nyumbani na aache ujinga ujinga wake. Ni mkeo, hujamwacha. Kwa mtu azungumze kinayatu at-talaq. Kuna mambo mengi sana katika talaq. Kuna talaqul ghadban. Ibn al-Qayyim rahimahullah na kitabu kinaitwa, kama sijakosea jina lake, Hidayatul Lahfan fi hukmi talaq al-ghadban, kama hivi sijakosea. Lakini malengo yake alikuwa anataka kuzungumzia talaka ya mtu mwenye hasira. Mke amekukasirisha ukamwambia nimekuacha, sikutaki tena, ondoka kwenu. Alafu hasira zikapungua. Wanasema kwamba hasira zako zilikuwa ni kubwa kiasi kwamba akili ikaruka, ile si talaka, kwa sababu ilikuwa na hasira. Lakini sasa sijui kadhi gani atakaye kuelewa hivyo, sema ni hasira. Tumalizeni hapa. Qala wala yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa yashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Na wala sio halali kuimwaga damu ya Muislamu ambaye anashuhudia la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, zani baada ihsani, mtu aliyezini baada ya kuwa ameshaoa, yani azani almuhsan, mtu ambaye ameoa nikahan, man tazawaja zawajan sahihan thumma zana baada dhalik, atakakuwa ameoa ndoa iliyokuwa sahihi alafu akazini baada ya hapo. Qala au murtaddun baada imani, au aliyertadi baada ya iman, alikuwa muislamu kisha akartad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadilisha dini yake muueni. Kwa hivyo katika sababu ambazo zinapelekea mtu kuuliwa, almurtad, atakayeacha dini yake. Lakini wanasema ahlul ilm, adhan, wanasema ahlul ilm la yuktal hatta yustatab, hauliwi mpaka atakiwe toba. La yuktal hatta yustatab. Kwa kabla ya kuuliwa ataenda kwa kadhi, ataambiwa atubie, arejee katika Uislamu. Fa in asarra ala kufrihi, ikiwa ataendelea na ukafiri wake, fahuna yuktalu riddatan la haddan. Tumeelewana? Mtu ambaye ameacha Uislamu atakiwi kuuliwa tu, anaenda kwa mtu, kwa shekhe au kadhi, yustatab, anaambiwa atubie. Fa in tab qubilat taubatuhu, ikiwa atatubia na kurejea katika Uislamu, toba yake itakuwa ni sahihi. Wa sarairuhu ala Allah, siri yake ataijua Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Naam. Ima akakataa baada alistitaba, fahadha yuktalu riddatan la haddan, anauliwa kwa ridda sio haddan. Unajua tofauti baina ridda na haddan? Ikiwa mtu ambaye anauliwa haddan, huyo ni Muislamu anaswaliwa, na yule ambaye anauliwa riddatan, huyo ni kafiri, aswaliwi. Mfano, katika sheria ya Kiislamu hakuna adhabu maalumu ya majambazi. Adhabu iliyokuwa katika Uislamu ni adhabu ya wizi. Wizi tofauti na ujambazi. Wizi yule ambaye anachukua man yakhudhu mala ghairihi khufiyatan fi hirzihi, ndio mwizi. Mwizi ni yule ambaye anachukua mali isiyokuwa yake kwa siri ambayo imehifadhiwa sehemu yake, mali ambayo imehifadhiwa fi hirzihi. Mfano, ukapita barabarani hapo msikitini hapo nje hapo, mtu akaona hapo kuna dola 100 hapo, akaichukua akaenda, huyo sio mwizi. Tumeelewana? Sio mwizi, huyo ameokota au amefanya hadaa, pengine amemwona mtu amemwanguka pale afu akachukua, au amefanya hadaa, lakini sio mwizi kisheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile mali haiko katika hirzi yake, haiko katika hifadhi yake. Kwa mwizi lazima achukue mali khufiyatan, alafu ile mali iwe fi hirzihi, sehemu yake. Huyo anahesabika kuwa nani? Kuwa ni mwizi. Kwa hapa wanasema haya wanachuoni kwa sababu kutoa mali zilizodondoka au zimewekwa tu sehemu ambazo sio sahihi. Fahadha la yuqalu lahu sariq, hataitwa kwamba ni sariq. Kwa mwizi ndio anaiba bil khufiya, hadha alladhi tuqta'u lahu yad, ndo anayekatwa mkono wake. Majambazi ni wale wanaiba sio kwa siri, za kuja na kisu na wale wanaitwa majambazi, au katika lugha nyingine wanaitwa sail. Hawa hawana hukumu maalum katika sheria ya Kiislamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akakhiarisha baina mambo matatu: innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au yunfau min al-ard. Ndio kwa hiyo inawezekana kadhi akaletewa jambazi, kadhi akaona hukumu yake ni auliwe. Wakati jambazi anauliwa, yuktalu haddan la riddatan. Tumeelewana? Wakati anauliwa jambazi haddan, anauliwa kama ni had, maana baada ya kumuua atakoshwa, kama ni Muislamu atakoshwa, atasaliwa na atazikwa katika makaburi ya Waislamu kwa sababu ni Muislamu. Lakini yule ambaye anauliwa riddatan, anauliwa ili hali sio Muislamu. Tumeelewana? Kwa hivyo mtu ambaye anartadi na kuacha dini yake, fayustatab, fa intaba qubilat taubatu. Wala usije ukasema kwamba ameogopa panga yule, panga mchezo ni bado ni kafiri yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkatalia Osama bin Zaid alimuua yule mtu katika vita. Yule bwana alikuwa anakimbia, Osama bin Zaid alipomuinulia panga akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akamuua. Habari zilipomfikia bwana Mtume sallam akamwambia akataltahu, Baada an qala la ilaha illa Allah, yani umemuua baada ya kusema qalaha makhafata sayf, alisema kwa kuogopa panga na mimi nishainua. Qala ashakakta qalbahu, moyo wake uliuvunja uliupasua, ukaona kwamba amesema kwa sababu ya dini au anasema kwa sababu ya kupasua panga, kwa sababu ya kuogopa panga. Kwa sisi hatuingilii mambo ya moyo ya watu. Mtu amertad, amepelekwa kwa kadhi, amerejea katika Uislamu, fatukbal taubatu wa yu'tabar musliman, na anazingatiwa kuwa ni Muislamu, wa sirruhu bainahu wa baina Allahi subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Naam. Qala au qatala nafsan mu'minatan bighairi haqqin fayuqtalu bih, au aliua Muislamu mwenzake pasi na haki na yeye anauliwa. Qala wama siwa dhalika fadamu almuslimu ala almuslimi haramun abada hatta taquma as-saa, yasiyokuwa haya damu ya Muislamu kwa Muislamu ni haramu mpaka itakaposimama kiyama. Hapo kuna jambo nataka nilitaje, ndio tutafungia darsa. Tumeona kwamba mtu anapomuua mwenzake anauliwa. Mtu anapoua au katala nafsan, au katika aya ya Qur'an imekuja an-nafsu bin-nafs, an-nafsu bin-nafs. Sasa kuna mauaji fulani huwa yanafanyika kwa mujibu wa wanawachuoni, kwa mujibu wa wanawachuoni mauaji hayo yule aliyeua hauliwi. Kuna mtu unaweza akaua lakini yeye asipaswe kuuliwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Mtu wa kwanza kwa mujibu wa jumhur ahli ilm, alwalid idha qatala waladahu, alwalid idha qatala waladahu, baba anapomuua mtoto wake hauliwi, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yuktalu alwalid biwaladihi, la yuktalu alwalid biwaladihi, baba hauliwi kwa sababu ya kuua mtoto wake. Na haya yanafanyiwa kazi katika baadhi ya nchi za Kiarabu mpaka leo. Nisifiche ilmu kwamba kuna khilafu baina ahli alilm, lakini kauli ya jumhur ahli alilm wanasema la yuktalu alwalid biwaladihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja alienda kumshtaki baba yake kwa Mtume, akamwambia babangu anachukua mali zangu pasi na idhini yangu. Mtume akamwambia anta wa maluka li abika, wewe mwenyewe na mali zako zote ni milki ya babako. Kwa usilalamike babako kuchukua mali zako pasi na idhini yako. Anta wa maluka li abika. Umeelewana? Kwa hiyo mtoto ni zao la yule baba, fala yuktalu alwalid biwaladih, kwa baba akimuua mwanawe hauliwi. Isipokuwa kwa madhhab, katika baadhi ya kauli ya Shafi'i anasema fa in alsaqahu bil ardi wa dhabahahu qutila bih, ikiwa atamweka ardhini akamchinja hivi atauliwa. Hiyo tena imekuwa too much. Mashawafi anasema. Kwa huyo ni mtu wa kwanza, alwalid biwaladihi. Mtu wa pili ambaye hauliwi japokuwa kwamba ameua, pamoja na khilafu za wanawachuoni, alhurru idha qatala abdan, mtu ambaye yuko huru atakapomuua mtumwa. Alhurru idha qatala abdan, mtu ambaye yuko huru akimuua mtumwa. Kuna khilafu baina ahli alilm, warajih annahu la yuqtal bihi, arrajih anna alhurr la yuqtal bi, lakini ikiwa hauliwi lakini atatoa fidia, atatoa fidia ambayo ni nusu ya fidia ya mtu ambaye ni huru. Lakini mtu huru hauliwi kwa sababu amemuua mtu ambaye ni mtumwa, ala madhhab akthari ahli ulama, kwa madhhab ya akthari ya wanawachuoni. Kadhalika mwingine mtu ambaye hauliwi japokuwa ameua, almuslim idha qatala kafiran, muislamu atakapomuua kafiri hauliwi. Wanasema inatofautiana, lakini ikiwa atamuua kafiri ambaye ni harbi, kafiri harbi ni yule ambaye anapiga vita Uislamu katika uwanja wa vita, fahadha la ishkal. Lakini ikiwa atamuua kafiri ambaye ni dhimmiyan au muahadan, dhimmiyan ni kama nchi ya Kiislamu ndani yake pakawa na makafiri ambao wanatoa jizya. Kwa Muislamu ikitokea akamuua mtu ambaye sio Muislamu katika serikali ya Kiislamu, wametofautiana wanachuoni, lakini ala kauli jumhur ahli alilm, Muislamu hauliwi kwa sababu ameua kafir. Mtume anasema la yuktalu almuslimu bilkafir, Muislamu hauliwi kwa sababu amemuua kafir. Lakini tujuane kwamba hauliwi haddan, hauliwi haddan, hauliwi kwamba ndio kisasi maalum. Yani leo Muislamu akamuua Muislamu mwenzake, Kuna khiari tatu, si ndivyo hivyo? Wanapewa khiari wale mawalii, yani mathalan mimi mtu akaja akamuua mtoto wangu, sheria inanipa mimi kwa yule ambaye amemuua mwanangu, inanipa mimi khiari tatu. Moja, kisas, na yeye auliwe, au fidia, au alafu majana, au kumsamehe. Mimi ndio na khiari, walii wake. Tayib, naam. Kwa hivyo Muislamu anapomuua asiyekuwa Muislamu hauliwi kisasan, kwa sababu hakuna kisas baina ya Muislamu na baina asiyekuwa Muislamu. Lakini anaweza kuuliwa ta'ziran. Vitu viwili tofauti. Kuna ta'zir, anaweza kuuliwa ta'zir, yani sio haddan. Ta'zir ni vipi? Ili jamaa alishajua kwamba ukiua kafiri kumbe huuliwi, kaua huyu, kesho kaua yule, kesho kampiga yule, kesho kadhi ataona huyu kumbe kashazoea, mkuueni. Wakati anauliwa kwa sababu amemuua asiyekuwa Muislamu, hauliwi haddan au kisasan, lakini anauliwa madha? Ta'zir. Ta'zir. Tumeelewana? Kwa hiyo inawezekana mtu ukauliwa kwa sababu muua sio Muislamu, lakini sio kisasan wa inma ta'ziran. Tumeelewana? Hizi ndio ahwali ambazo anazitaja ahlul ilm kwamba mtu anaweza akaua na asiuliwe. Mwisho kabisa, tumesema hizi hali ndio hali hizi tatu ndio zinazohalalisha damu ya Muislamu. Zanin baada ihsanin au rid murtad baada iman au man qatala nafsan. Na kuna baadhi ya hali kumi na ngapi? Kumi na kadhaa ambazo amezitaja Ibn Rajab katika Jami al-Ulumi wal Hikam, ambazo mtu pia atauliwa isipokuwa hizi. Mfano, Muislamu anauliwa man amila amala qaumi Lutin faqtulu al-qatil faqtulu al-fa'il wal maf'ula bih. Kwa mtu ambaye usije ukaona kwamba muda kuwa ni Muislamu ni mambo haya matatu tu, ima aliyezini au aliyertadi au aliyemuua mtu ndo anauliwa. Sio kwa hivyo, hapana, la. Kuna mambo mengine ambayo mtu akiyafanya anaweza kuuliwa. Mfano hili, man amila amala qaumi Lutin faqtulu al-fa'il wal maf'ula bih. Mkiona ambao wanaume wenyewe wanafanyana, basi atakiwa wauliwe wote, ijapokuwa wanaweza kuwa ni Waislamu lakini watauliwa. Kadhalika katika mambo ambayo mtu anauliwa isiyokuwa haya matatu waliotajwa na wanawachuoni kwa mujibu wa hadithi, man ata dhata mahrami, atakayemwingilia maharimu yake, atakayembaka mamake, atakayembaka dadake, atakayembaka shangazi yake, fahadha yuktal, anauliwa. Na kadhalika katika watu ambao wanauliwa wanasema ni mtu ambaye naam, ni mtu ambaye katala walidahu au walidatahu, mtu ambaye atakayemuua babake au mamake. Tumeona kwamba baba hauliwi kwa mtoto, lakini mtoto anauliwa kwa babake, mtoto anauliwa kwa babake. Na kadhalika katika watu ambao wanauliwa kutoka kwa yasiokuwa makosa haya, katika yale ambao wanayataja ahlul ilm, tumesema man ata dhata mahramin wa man ata bahimatan muhtarama, na atakayemwingilia mnyama anayeliwa, atakayemwingilia mbuzi, atakayemwingilia ng'ombe, atakayemwingilia ngamia, ikathibitika, fahadha yuktal, huyu naye anauliwa kwa mujibu wa walivyotaja wanawachuoni. Yako mambo mengi ambayo pengine wakati hautoshi, lakini kwa wanafunzi wanaweza wakarejea katika Jami al-Ulumi wal Hikam katika hadithi hii la yahillu damu mri'in muslimin. Chini yake pale ameelezea watu wengine ambao wanauliwa kwa mambo yasiyokuwa haya matatu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.